17 Februari mwaka 2024. Tupo katika sehemu ya pili ya mwezi wa pili tu kati ya 12 ya mwaka. Jina langu ni Mahmud bin Zuberi, kipindi kinaitwa Sports AM, na katika awamu ya kwanza kama ilivyo ada siku za Jumapili huwa tunawaalika miongoni mwa malegend ambao waliwika katika medani ya kimichezo hapa nchini. Football ndo mchezo ambao unaongoza hapa nchini Tanzania, na leo hii tupo katika football tena. Tumeanzia mkoani Moshi kule Kilimanjaro. Kuna kipaji kiliibuka katika timu ya ushirika ya Moshi miaka 1980. Baadaye kaja kucheza timu mbalimbali wakiwemo Vigogo. Alizaliwa Agosti 21 mwaka 1966 Makutano mitaa ya Ndovu na Swahili, Kariakoo, jijini Dar es Salaam, kabla ya kupata elimu yake ya msingi katika shule ya Boma Ilala hapa Dar es Salaam. Kisoka alianzia kwenye timu za watoto za mitaani kwao, Congo Shooting, baadaye akacheza Yanga Kids kabla ya kujiunga na Mzimba United ikiwa inacheza ligi daraja la 4. Baadaye akacheza Urafiki daraja la 3. Kutoka hapo akaenda kujiunga na Ushirika ya Moshi ikiwa daraja la pili mwaka 1986, na baada ya msimu mmoja akanyakuliwa na Pilsner ambayo ilikuwa ligi daraja la kwanza, sasa ligi kuu. Pilsner ilikuwa ni timu ya hapa Dar es Salaam, Ilala pale kabla na uwanja wa Karume. Wakati wote huo alikuwa anacheza kama mshambuliaji namba 9 na 10, lakini alipotua Pilsner kocha Modesti Malunde akambadili na kuwa kiungo mchezeshaji, yani namba 8, kumwepusha kugombea namba na waliokuwa washambuliaji chaguo la kwanza la timu hiyo Saidi Mricho Ziko, sasa marehemu, na Atanas Michael. Akacheza nafasi ya kiungo kwa ustadi mkubwa kiasi cha kuivutia klabu ya Yanga ambayo ilimsajili msimu mwaka 1991. Alicheza pale Yanga kwa msimu mmoja na baada ya hapo akatimkia Ndovu ya Arusha ambako alicheza hadi mwaka 93 akarejea Ushirika ikiwa tayari imepanda daraja la kwanza. Alicheza Ushirika kwa msimu mmoja akahamia Reli ya Morogoro hadi mwaka 1995 alipoamua kupumzika soka, lakini baadaye akashawishiwa na kocha David Mwamaja, sasa marehemu, kurejea uwanjani kuipandisha timu ya Singida United mwaka 2000, na ilipopanda akaenda kuchezea Twiga Stars ya Kinondoni ikiwa daraja pili, na ilipopanda akaamua kutundika daruga zake moja kwa moja mwaka 2002. Huyo ndo mwamba ambaye niko naye hapa, wasifu wake. Director wangu Simon atamzoom watu wamwangalie, alafu nitatoa sekunde 5 za mtu aniambie huyu ni nani kabla sijaweka wasifu, maana kuna watu wajifanyaga wajanja, nikiuliza huyu nani, kumbe washasoma pale chini wasifu wake. Sasa leo tutamzumu hapo umuone, afu tutatoa sekunde 5 mtu aniambie huyu ni nani. Atakayepatia kuna zawadi yake hapa. Zawadi ataituma Mwani Nyangasa kwako asubuhi hii ya leo, airtime buku 5, kifurusha mwezi mzima. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, imeisha. Mmechemsha. Mwani tupe wasifu. Mmechemsha, hakuna alotuma message hata moja ndani ya sekunde 5. Sawa. Mwamba huyo ambao unamuona hapo mbele yako alikuwa mmoja kati ya wale midfield visheti, rafiki yangu Mbwiga Mbwiguke anapenda kusema midfield visheti, Abdallah Suleiman Madi, Abdallah Suleiman Madi maarufu sana Abdallah Kaburu. Abdallah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana, ili Madi ili nimemkumbuka refari wetu mmoja bwana pale katuchezeka sana pale Karume, mwenye mvua
Mwenye madi, mwenye madi.
mwenye mvua Madi. Namkumbuka yule refa. Yuko wapi yule mzee?
Hata sifahamu sasa hivi.
Alafu alikuwa kiongozi wa marefa sijui DRFA sijui nini.
Ndio.
Sijamuona kitambo. Tauliza watu wa Ilala. Sawa. Na hili jina la Kaburu lilikufika fika vipi?
Ili jina nilipewa wakati nimeenda Yanga Kids pale. Pale kulikuwa na mtu anaitwa Mohamed Kaburu.
Yule sasa hivi anakaa Kigamboni. Ndio.
Sasa mimi Nimeenda pale kucheza Yanga Kids, watu walikuwa wanifahamu, ilikuwa ni siku ya mechi yani. Sababu wachezaji wa Yanga Kids
Na ni kweli mmefanana fanana na Mohamed Kaburu. Sasa ndio na notes yeye.
Wachezaji wa Yanga Kids tulikuwa tunacheza nao pale Kongo Shooting. Sasa kuna siku walikuwa wamepungua wao, wanacheza mechi pale. Wakaniomba mimi niende nikacheze. Baada ya kucheza dakika za mwanzo mwanzo tu mimi nikafunga goli. Na ile timu nilikuwa mimi sijulikani, yani wale watu walikuwa wanijui. Sasa katika kutaka kufahamu jina kuna mtu tu akasema bana, huyu tusipate tabu tumuite Kaburu mdogo.
Sawa, na katika wasifu wako ambao nimeueleza hapo kuna sehemu nimekosea labda?
Hapana, umeeleza vizuri tu, ni kweli, ni taarifa sahihi kabisa.
Sawa. Na wakati unacheza Yanga Kids, kocha wenu alikuwa ni nani?
Kocha pale alikuwa marehemu Kwala na marehemu Tarzan.
Tarzan. Kwala. Okay. Alikwala ndo baada ya Kwala akaja Tarzan.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani. Umejitolea sana pale. Na baada ya kucheza timu kadhaa za Dar es Salaam, ukaenda Moshi. Ulifikaje Moshi? Yani how ulipata, yani unajua kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi walikuona, ulienda kujaribu tu wewe mwenyewe?
Hapana, Moshi bwana ni story kidogo. Pale Yanga kulikuwa na mtu anaitwa Poison Timoyo marehemu.
Poison Moyo.
Yeah. Yeye alienda kule ushirika kwa sababu nilikuwa naye pale Yanga kule, alikuwa anaondoka John Makelele kwenye timu ile ya ushirika anaenda Pamba. Sasa unajua zamani wachezaji wanafuatwa na wachezaji. Kwa hiyo yule akawaambia viongozi, bwana kuna kijana Dar es Salaam pale anaweza akatusaidia.
Ndio. Striker.
Kwa hiyo kwa bahati nzuri wakaja nyumbani tukaongea nao, mimi ndo kisa cha kwenda Moshi pale.
Sawa sawa. Na kocha gani ambaye alikupokea pale ushirika?
Pale alikuwa Oscar Dan Koroso.
Oscar Dan Koroso, baba yake Christina. Ulifanikiwa kupata nafasi ya kucheza pale, maana wanamia walikuwa na
Mimi nimeingia yani. Nimeingia tu na nimepata timu. Nimepata muda wa kucheza. Nimeingia moja kwa moja kwenye timu. Nilipofika tu yani sikukaa muda mrefu yani nilivyoingia tu nimepata nafasi za kucheza.
Na zaidi ya wewe viungo wengine pale walikuwa kina nani?
Moshi pale alikuwepo Poison huyo marehemu, alikuwepo Emmanuel Sawala, alikuwepo Michael John. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Gula Muabdi.
Sawa, ikawaje sasa ukaondoka baada ya msimu mmoja?
Ujue mazingira, kwa sababu kwanza nilikuwa sijakuwa mkubwa, mazingira nikarudi Pilsner walikuwa wanacheza ligi daraja la pili hapo. Basi bahati nzuri mimi nilipocheza kule wakaniomba nirudi hapo. Na pale kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Kaingilila.
Maufi.
Mimi nilikuwa patina wangu sana pale.
Yuko wapi? Kaingilia sijamuona siku nyingi sana.
Yupo, yeye alikuwa Pilsner, akawashawishi viongozi kwamba bana tumchukue Kaburu kwa sababu nilikuwa naye sana yani.
Sawa bwana Kaburu we. Kuna mistake nimefanya hapa bwana. Tulifungua kipindi saa 2 kamili eh? Saa 2:30, saa 2:30 juu ya alama. So na dakika 35 kuna mtu ametuma hapa anastahili buku tano ya vocha. Kwa hiyo kuna mshindi wa buku tano ya vocha, na huyu si mwingine ni Mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia, amepatia, ameandika Kaburu. Haya mwani, mtumie Karia 5,000 yake ya muda wa maongezi sasa hivi, atanua mwenyewe kwa mtandao anaotumia. Kajishindia 5,000 akupatia kumtaja Kaburu kabla hatujaweka wasifu wake. Sawa sawa. Ofre Martin Chusa na yeye pale ameandika, lakini yake imekuja na dakika 39. Umeliwa. Habari Bizuberi, msalimie sana kiungo kichwa kilichotulia Yanga alialia Abdalla Kaburu mtoto wa Modesti Malunde. Taarifa nilizowahi kuzipata yule refa Mwinimadi hatupo naye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kama ni kweli.
Alafu huyu mwingine kuna mtu katuma na dakika 34 anasema huyu ni Mwidini cheupe. Bora hujaandika jina lako shehe wangu. Sawa. Mwani mtumie mzee Karia hapo shilingi 5,000 yake ya muda wa maongezi. Mheshimiwa Rais, inakuja buku 5 na ukipata tafadhali tunaomba ututhibitishie umepata. Kaburu, tuendelee.
No.
Pilsner ilikuwa daraja la pili na Ushirika ilikuwa daraja la pili na zote zilikuwa ni timu za mashirika.
Mashirika.
Uliamua kurudi Dar es Salaam labda kwa sababu Dar es Salaam ni nyumbani, au Ushirika ulishindwa nini? Kuongea, kula vyakula vya kule, hali ya hewa ya kule?
Hapana, hapana, ni basi tu kwa sababu mazoea ya Dar es Salaam na hapa walikuwa wameniahidi kazi ushirikani nani Pilsner, nilikuja nikaingia kwenye ajira moja kwa moja yani.
Pilsner, okay. Aha, sawa sawa. Kwa hiyo unafanya kazi kiwandani pale. Wewe ndio unazijaribu nini nisikia tengeneza basi bwana, usiendelee sana.
Hapa
Shababa yupo?
Chababa yupo.
Nitafutie namba yake, ndamhitaji.
Ya,
Sawa, Pilsner uliingia kama striker, lakini kocha Barundi akaamua kubadilisha kuwa midfield. Kwa kubadilisha moja, sawa eh? Lakini kwa nini alikupeleka kwenye midfield na sio nafasi nyingine? Kuna ulinzi, kuna goalkeeper, kuna ushambuliaji wa pembeni, labda angesema kwa sababu hapa mimi ni 9 na 10 nao, basi wewe cheza wide. Kwa nini aliamua aliona nini? Aligundua nini kwako?
Mimi nafikiri kwa sababu yeye mwalimu aliona nina kitu naweza kukiongeza kwenye ushambuliaji na kwenye kukaba.
Okay. Na timu haikuwa na midfield wengine wazuri labda?
Hao walikuwepo midfield, alikuwepo marehemu Sami, alikuwepo Salim, Maufi alikuwa anacheza wingi.
Kaingilila mwenyewe.
Alikuwepo Salim Kitogo.
Sawa sawa. Ukiwa pale Pilsner, nataka unitajie mechi moja ulicheza memorable ambayo huwezi kuisahau yani katika maisha yako ukicheza Pilsner,
Mechi ilikuwa ya daraja la kwanza.
ambayo ndio ligi kuu sasa hivi.
Tulicheza mechi na Yanga.
Na Yanga Taifa pale.
Hapo shamba la Bibu.
Matokeo yalikuwaje?
Matokeo tuliwafunga goli moja na goli nilifunga mimi.
Uliwafunga wewe dakika ya ngapi ya mchezo hiyo? Kama
Dakika kama dakika ya 75 kipindi cha pili.
ulifunga fungaje?
Ule mpira ulipigwa, Maufi alipiga shuti, marehemu Sahau akautema. Mimi nikaenda nikamalizia.
Ukamalizia. Sasa wewe, kuna mtu kaniambia hapo Yanga lialia na ukawafunga Yanga, ulijisikiaje?
Kwa sababu pale ilikuwa kazini, ilikuwa kazini nikawa nimeona
Kazini Lakini ndo timu yako unaoipenda. Lakini timu yako ikifungwa si unasononeka bwana. Kwa hiyo siku Yanga ilifungwa wewe kusononeka.
Wakati ule bado bwana, wakati ule ilikuwa sina mapenzi hayo. Tofauti na sasa hivi.
Sawa sawa bwana. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Sila Said Mzirai. Kama utakuwa unaikumbuka hii, kipindi kile anaifundisha timu ya Tanzania Stars kwenye kombe la Simba ile yumba yumba ile mwaka 97 ile. Aliwafunga mechi tatu TFF. Aderage anasema mechi irudiwe, kila wakirudia Simba wanapigwa na Tanzania Stars, kila wakirudia wanapigwa.
Nakumbuka.
Mechi ya tatu afuata akasema basi ndo Tanzania Stars wakapata nafasi ya kwenda kombe la washindi mwaka 98. Sasa ile mechi ya mwisho Mwalimu Mzirai tunakwenda kumhoji, analia. Kocha vipi umeshinda, tunaenda Mike unampelekea eti Mike sio tutakwenda vikalamu vyetu hivi. Tunaenda kumhoji kocha vipi, analia. Akasema nalia kwa uchungu, nimeifunga timu yangu Simba, naipenda sana. Mungu apumzishe kwa amani. Wanakumbuka tulikuwa kundi kubwa la waandishi tumekwenda kumhoji Mzirai.
Naam, naam.
Akaanalyze matatizo ya Simba pale, uongozi, sijui nini na nini na nini na nini. End of the day ni yeye ambaye alikuja akairudisha Simba kwenye chat kwa sababu walimfuata wakamuomba, akaenda akaisuka Simba upya ikarudi. Umeona bwana, alishikana na Mzee Kibadeni nafikiri mpaka wakashiriki kombe la washindi mwaka 2001.
Sawa sawa.
Sawa Kaburu, kikosi cha Pilsner kilikuwaje? Umetajia tu mtu alwasisi ni Kaingilila, alipiga shuti, ilikuwa ni rebound sio? Marehemu Sau Kambi akatema kwa kwenye kamba. Kikosi chetu nakumbuka, mtajie golini alikuwa nani Pilsner?
Ile goalkeeper alikuwa Saidi Msigala.
Saidi Msigala. Fullback mbili
Fullback alicheza Andrew Godwin.
Andrew Godwin,
Namba 3 alicheza marehemu Abdalla Sumbwa.
Abdalla Sumbo namba 4
Namba 4 alicheza Masatu Magesa.
Masatu Magesa.
Sentafu alicheza Washokela.
James Washokela.
Namba 6 alikuwa Jamhuri Kiwelu.
Jamhuri Musa Kiwelu.
Namba 7 alicheza Kaingilila.
Namba 7 Kaingilila.
Namba 8 nilicheza mimi. Namba 9 alicheza Tanas Michael.
Sio alikuwa shaenda nani Zanzibar?
Hapana, tuko naye.
Okay, namba 7 Tanas, namba 9 namba Tanas Michael.
Namba 9, namba 10 Saidi Mlisho. Na namba 11 alicheza Frank Mwando.
Ziko. Frank Mwando. Sawa sawa. Unawakumbuka wa Yanga ukimuondoa Sau Kambi uliokeza hiyo mechi?
Alikuwepo Fredi Minziro.
Minziro. Anyway, sawa. Wakati unafunga pale ile rebound ambayo ilisababishwa na kipa yale. Sahau katema mpira wewe umewahi. Lazima kuna defenders ambao uliwazidi maarifa. Hata wakumbuke.
Kwa kweli Siku zimepita.
Siku zimepita. Haya, hatimaye Yanga wakakusajili baada ya kazi nzuri ulioifanya pale. Nataka kujua namna ambavyo Yanga walikufuata na kukuchukua. Yaani walikuwa approach vipi?
Tulikuwa tumecheza pale mechi na Sigara. Baada ya mechi kuisha kuna mtu akanifuata bwana. Simkumbuki jina lake yule mtu. Akanambia bwana, kuna ujumbe wako, kuna viongozi wa Yanga bwana wanakutafuta. Kwa hiyo tunaomba tuongee na wewe.
Okay. Sawa. Kuna mtu kaandika message, rafiki yangu mmoja Aden, unakuwa namfahamu. Aden wa Regency, Aden Mohamed. Anasema kuna mechi huyu Kaburu alipiga sana hesabu kumpora mpira Edi Bili. Alipigwa chenga akatulia chini. Edi huyo, asa ulikuwa kwa timu gani hapo? Ulikuwa kwa Ndovu?
Sikumbuki hiyo.
Ndovu au Reli?
Sikumbuki.
Maana Edi ameingia Yanga mwaka 93. Wakati wewe tayari labda ulikuwa ushirika, labda hiyo ya ushirika nafikiri.
Mimi niko ushirika.
Sawa, tumepata message yako Aden, mmoja kati ya watazamaji wazuri wa Sports AM. Haya, sawa, tuendelee. Na ulivyoingia Yanga pale ulikuta viungo gani?
Pale alikuwa marehemu Mtekele, alikuwepo Asmani China.
Sio hao tu, walikuwepo na wengine. Viungo walikuwepo.
Upande wa midfield wa juu.
Wa juu alikuwa anacheza Mtekele na China peke yake.
Alikuwa China, alikuwepo Mtekele.
Kuna midfield mmoja hivi alisajiliwa pale, alikuwa gabaka pia China. Sema China alikuwa aumiagi ndio maana. Kuna midfield namkumbuka. Alisajiliwa pale Yanga, chana na Mtekele. China kuna kiungo mmoja alikuwepo pale Yanga. Alafu mtoto pia wa B alikuwepo kama Mwarabu Mwarabu hivi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga ya mwaka 91 kocha ujue Mzirai. Sawa?
Kocha Mzirai. Ndio.
Sawa, tuendelee. Wakati tunakumbuka, kuna mtu atatukumbusha. Mzirai, unajua Yanga hiyo ina Thomas Kipese. Sawa? Asmani Abdalla, Marehemu Isa, wewe upo. Kuna mtu mwingine Ramadhani Kilambo alikuwepo.
Jumanne Shango.
Jumanne Shango, Ramadhani Kilambo alikuwepo. Si nikwambia Jumanne Shango alikuwa mwingine anacheza midfield.
Ndio. Yeye alikuwa anacheza chini la.
Na Marehemu Isa alikuwepo. Umeona bwana. Na kuna mtu mmoja wa B alikuwepo, wa mtoto wa timu B, mtoto wa Tanzania Kesi marehemu alikuwepo kwenye timu hii, alikuwa anakaa sana benchi.
Alikuwepo, lakini yule aliumia kabla ya ligi kuanza. Na namjua alikuwa anakaa mtaa Livingstone, mtoto mmoja. Hussein, nafikiri jina kama Hussein hivi.
Machache machali sana hiyo.
Yeah.
Sawa, tutapata tu message hapa. Mustafa kaandika. Mustafa kaandika anasema da. Naona midfield maestro Abdallah Suleiman Kaburu rafiki yake Suleiman Matthew. Sawa. Alafu na mtu mwingine Yanga Yanga simtaji jina hapa kaandika Jumanne, kama hujasema kisha tutumia Jumanne Shengo. Nakumbuka sasa hata na Shengo sasa wewe uliandika hii message wewe angalia lia. Rajab Rashid Msingida.
Rajabu Rashid Dabwara.
Rajab Rashid alikuwepo na hiyo timu. Na ndio kwenye hiyo
Msikilize. Yeye hakuwepo kwenye usajili.
Ile sikia nikwambie hiyo 91 hiyo.
Unasema kama kwenye usajili tunakushangaa kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ile Simba anakufuata 1, Rajabu si ndo alikwenda kuokota ule mpira, Gaga akakosa penalti.
Ile 90, ile ilikuwa 90. Akaumia goti Rajabu kwenye usajili hakuwemo.
Sawa sawa.
Usajili wa mwaka unaofuata yeye hakuwemo. Alikuwepo lakini hakuwepo kwenye registration.
Sawa, basi sawa. Tuko humo humo lakini. Okay, Yanga pale uliwahi kupangwa dhidi ya Simba?
Hapana.
Na tukumbushe basi mechi moja ambayo ulicheza Yanga pale huwezi kuisahau na wewe mwenyewe.
Mechi nimecheza nyingi, karibu mechi na Kagera, mechi na African Sports pale.
Ambayo unaona ulikinukisha ukasema nimeacha alama ya utumishi wangu Yanga ni ipi?
Mechi na African Sports, mechi ya kwanza ya ligi mimi ndo nilifunga goli yani, mechi ya kufungua dimba hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa kule. Okay, ulifungaje, ilikuwaje? Maana African Sports walikuwa wamba na wenyewe.
Ilikuwa rebound vile vile, mpira ulikuwa rebound, nikapigana kibuyu na mtu nikafunga.
Kwa hiyo mzee rebound ulikuwa unaziokota sana.
Yes, kwa sababu mimi ni midfield.
Zeta loose ball. Kwa hiyo mzee loose ball. Haya bwana, sawa. Umetoka Yanga Africa kwa sababu walikuacha ama mwenyewe uliona hapa future yangu haijakaa sawa?
Hapana, niliachwa pale. Yanga niliachwa.
Ndo ukaenda ushirika.
Ndovu.
Ndovu. Pale Ndovu kocha gani alikupokea?
Ndovu alikuwa Malunde vile vile.
Malunde alikuvuta babako.
Alikuwa ashatoka Pilsner akaenda Ndovu.
Kwa hiyo Kaburu, wewe ulivyokwenda Yanga kutoka Pilsner, ajira uliiacha kwa hiyo. Da, kwa uliacha kazi kwa ajili ya Yanga. Da, kuacha kazi kwa ajili ya Yanga.
Ilikuwa story kwa sababu wao waliniambia kwamba watanitafutia kazi.
Na walikutafutia.
Hapana, ilikuwa maneno tu. Tunajua timu zetu zile.
Unaacha kazi, unaacha kazi. Sawa. Sawa. Okay. Una Pilsner ulivyo nani ulivyoenda Ndovu ajira ulipata? Afadhali. Na kule midfield gani ukutana nao pale?
Kule alikuwepo Mahmudi Omari. Siku nazo
Sawa, siku na zenyewe zimekimbia. Okay, na pale mechi ambayo ulicheza huwezi kuisahau?
Pale ilikuwa mechi na Yanga vile vile.
Ukawapiga tena?
Hapana. Hiyo mechi nilikosa goli dakika 88.
Ulikosaje kosaje?
Ilikuwa tu bahati mbaya. Nayo vile vile ilikuwa rebound, alipiga Ema Peter yule Nemes akautema. Ukanirudia mimi. Nikakwenda kuplace mpira ukapaa.
Kama jana Gwede. Sasa mbona unacheka? Okay, kwa ujumla wasifu wako unapita timu ulizocheza hapo. Nilichogundua kaza kumbukumbu zako haziko vizuri sana. Tuambie tu katika maisha yako ya mpira ni klabu ipi ulicheza ukafurahia sana maisha ya mpira?
Ushirika.
Ushirika. Mlikuwa mnalipwa vizuri, mnaishi vizuri?
Hapana, haikuwa malipo mazuri. Yani culture yani ya sehemu basi yani ilikuwa nzuri sana.
huduma, malezi, Sawa sawa. Na timu ambayo ulicheza ikakufanya hadi ukauchukia mpira kabisa ni timu gani?
Sijawahi kuchukia mpira.
Sema bwana, lazima kuna sehemu mazingira ya kazi yalikuwa magumu sana bwana. Kwa sasa kitu gani nafanya?
Hamna. Hakukuwa yani hakukuwa na timu ambayo nilichukia.
Sawa. Unavyoona sasa hivi wachezaji wetu wa kizazi cha sasa ukilinganisha na wakati wenu, kuna tofauti zipi ututajie hapa?
Tofauti kubwa sana. Kwanza mazingira, nafikiri sisi tuliishi kama ndugu yani. Pamoja na kwamba kulikuwa hakuna vitu hivyo, lakini tuliishi kama ndugu mpaka sasa hivi watu bado wapo, tuko pamoja yani wengi yani.
Sawa sawa. Na kiwango chenyewe cha mpira kwa sasa na wakati wenu?
Kwa sababu kwa vyovyote vile nitasema sisi tulikuwa wazuri kuliko kuliko sasa hivi.
Kwa vyovyote vile Sawa sawa. Ungepata nafasi ya kumshauri rais wa TFF ili mpira wa Tanzania uzidi kupaa juu, ungemwambia nini?
Kama rais angekuwa sana mpira uchezwe mashuleni yani.
Mashuleni.
Watoto waanze kucheza, kusiwe na ubaguzi yani watoto waanze kucheza yani pumba zitatoka
yani pumba na mchele zitajitenga. Sawa sawa.
Sawa sawa, najua unapata shida kuongea, lakini vitu unavyo, una kitu Kaburu, sio? Sasa Kaburu, kwa sababu kumbukumbu zako haziko sawa sawa na hichi kipindi ni cha kuzungumza, takukumbusha kupitia njia ya picha. Simon the Greek there atatuwekea picha hapo kwenye screen, utakuwa unaangalia afu unatuambia ili kuwa wapi, lini na lini. Tumalize, kuna ugeni mwingine huko hapa studio. Na hali ya hewa pia, unajua hapa tupo Mount Kilimanjaro, eh? Kipupwe na kuona ndugu yangu mpaka machozi Sasa wewe Moshi uliishije?
Sawa sawa. Sawa sawa. Ah, kwa sababu ya ujana ujue. Ule kwa sababu ujana damu ilikuwa bado ngumu.
Sasa hivi mapafu hayana uwezo wa kuhimili. Sawa, tuangalie picha za Abdallah Kaburu hapa one after one, atukumbushe mambo namna yalivyokuwa wakati huo anacheza mpira. Tutaona kumbukumbu zake. Abdallah, pale mtaa wa Ndovu pale, sawa eh? Ni Ndovu na Twiga, sawa. Yule anaitwa Nuru, Nura, Nura, Nuru. Ndio kwa kina Babueli hapa. Nyumba inayofuata ndo alikuwa anakaa marehemu Saidi na Tosha. Ukikata kona sasa hapa. Sawa bwana. Pale kwa kata kona nyumba ya kwanza baada hii sijui nikueleze vipi. Kuna mchezaji mmoja alikuwa wanasema sijui ni mwezi mchanga, yani kuna kipindi anacheza mpira fresh kaunda pale, alafu kuna kipindi namkuta mtaani anaokota makopo. Nani yule? Ndio miaka hiyo ya 90.
Alikuwa anacheza mpira afu kuna wakati anaokota makopo.
Yani kuna wakati chizi kabisa unamuona, lakini kuna kipindi anakuwa yuko smart. Ngoja kwanza. Mkuu wa habari za asubuhi leo nipo Dar es Salaam, nimefuata vifaa vya shamba. Huyu ni Yomba Yomba Madaba wa Songea, alicheza Maji Maji. Nampa pole sana Kaburu kwa kuacha kazi Pilsner na kwenda Yanga. Ndugu yangu Evans Ponela alikataa kuacha kazi TANESCO kwenda Yanga. Hao hao Evans Ponela alikataa kuacha kazi kwenda Yanga. Sawa eh? Daboara tushaambiwa Rajab Rashid Daboara. Haya sawa. Na huku pia Mheshimiwa Waziri mstaafu wa michezo, mbunge mstaafu Mudhihir Muhammad Mudhihir anatufuatilia. Anasema anaiona, anamuona Abdallah Kaburu midfield Kisheti. Lakini pia Mohamed Mshangama anatufuatilia. Na pia Aziz Salim wa Bakhresa Group naye anatufuatilia, anasema anamuona kijana jirani yake wa mtaani. Aziz anakusalimia bwana.
Ah, sawa sawa.
Sawa bwana eh? Ofen Martin Chusa amepata salamu zake, Mustafa Wazo amepata salamu zake. Sawa eh? Haya basi nadhani mipango ndo iko hivyo. Ilikuwa tupate kumbukumbu hapa za Abdallah Suleiman Kaburu na muda na wenyewe umeshakimbia. Jambo hili Kaburu ulivyokuwa na timu ya Singida, sio?
Yes.
Ulianza nao daraja la kwanza ambao ndo daraja la pili ambao sasa hivi ndo la kwanza.
Hapana, mi baada ya timu kupanda walipokuwa wanafanya usajili wa kucheza ligi sasa ndo nikaenda.
Sawa sawa. Okay. Mtazamaji, nilikuwa na Abdallah Suleiman Kaburu katika awamu ya kwanza ya Sports AM.